Mamia ya watalii wa kimataifa wanaotalii katika mji wa Watamu, kaunti ya Kilifi, wameutaja mji huo kama kituo bora zaidi nchini Kenya kutokana na umaridadi wake. Maelfu ya watalii wa humu nchini na wa kigeni wamekuwa wakizuru na kujivinjari katika ufukwe huo wa kilomita 25 kando na mbuga ya kitaifa ya Watamu, na matarajio ya wawekezaji ni kuwa hali hiyo itaendelea hadi mwezi Aprili mwaka huu.
Biashara zilinoga katika mji wa Watamu baada ya watalii wa kigeni na humu nchini kufika kusherehekea Krismasi na mwaka mpya. Watalii na wawekezaji wanakiri kuwa eneo hilo ni kituo murwa cha kujivinjari mbali na nyumbani.
The tourism, Kenya tourism go everybody, most of them go to Nyali, to Mombasa, and don't come to Watamu. Now with this event, I hope that the people from Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa know that exists in Watamu.
This is one of the best places I have ever seen. The beach is amazing and the environment is wonderful. You can enjoy also low tide and high tide, and the panorama is really wonderful.
Licha ya kuwa mji wa Watamu sio maarufu kwa watalii kama miji mingine ya pwani, sifa zake zimeongezeka huku kila hoteli ikipata zaidi ya watalii 150 kwa wiki tangu Disemba.
How we live, what we complain about when we are home. Just the trip from the airport in Mombasa to Watamu makes you realize things that you don't really get to see in our home countries.
Aidha, ukarabati na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi unatarajiwa kuimarisha utalii hasa kutoka miji mingine kama vile Bangkok. Mel Miendo, NTV.